Mungu wayo nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Sweshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni rehema.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Februari 27 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia ndugu mtazamaji ni pamoja ya hali ya wasiwasi ambayo inaripotiwa katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, nafasi ambako bomu ziliweza kulipuka na kupelekea vifo vya watu wanaotajwa kuwa wasiopungua 7 na idadi ya wengine wengi kuweza kujeruhiwa, na kufikia sasa idadi kamili haijajulikana, na waliojeruhiwa kwa sasa wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Bukavu. Kisa na mkasa, na kuomba andamani nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kile ambacho nitakuomba wewe mtangazaji, wewe msikilizaji, pia mtazamaji wa Kuna Nini News, kabla tuendelee, naomba wewe ambao bado hujasubscribe, wewe ambao bado hauja like, wewe ambao bado hujaleta comment, na kwa mwisho kushare kwa wengine, naomba mara utakapomaliza kutusikiliza usikose kushare kwa wengine, usikose kuacha comment yako, usikose kulike kwa yale ambayo tumekutolea mchana mwa leo. Haya ni matangazo ya baada ya adhuhuri. Wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujaboni, tafadhali usikose kufanya hivyo. Hivyo utakuwa umetupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Nini ambacho kilishuhudiwa katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu Kusini, Alhamisi ya tarehe Februari 27? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, majira ya kabla ya adhuhuri, karibia saa 5 hadi saa 6, kuliweza kuwa hotuba iliyoandaliwa na wamiliki wa mji huo kwa sasa ambao ni RDF jeshi la Rwanda, M23 kama vile AFC. Waliweza kukusanya wakahaji na kuweza kuwahutubia kuhusu mustakabali wa mwendo wao. Hapo ilikuwa ni swala la kuweza kuorozesha vijana wapya kwa ajili ya kuwaingiza kwenye jeshi lao kwa ajili ya kuendelea na operesheni walizonazo. Kwa mujibu wa habari zilizotufikia ni kwamba mnamo saa hizo za asubuhi, yani kabla ya saa 6 adhuhuri, mwenyekiti wa AFC aliweza kutoa hotuba akiwahutubia umma waliokuja kumsikiliza. Baada ya hotuba yake, baada ya kujieleza kwake, yeye pamoja na maafisa wao wengine waliweza kuondoka. Na ni baada ya kuondoka kwao ndiko nyuma kukasikika mlipuko. Na mlipuko huo pia sehemu ambako kulikuwa kukiendeshwa hotuba yao au kutolewa hotuba yao ni eneo linalojulikana kama vile Place de l'Independance, yani eneo la uhuru katika mji huo wa Bukavu. Cha ajabu ni kwamba baada ya viongozi au AFC kumaliza hotuba yao na kuondoka zao, ndipo mlipuko huo uliweza kutokea. Imeripotiwa watu wameuawa, idadi ya muda yazungumzia watu 7 waliopoteza maisha, lakini idadi ya wale waliojeruhiwa hadi sasa hatukufanyikiwa kuipata, ila yasemeka kwamba watu waliojeruhiwa vikali ni wengi sana, na kwa sasa mwito watolewa kwa wale wote wenye mapenzi mema ambao wanaweza kujitolea kutoa au kupana damu waweze kumiminika kwenye hospitali kuu ya Bukavu kwa ajili ya kutoa huduma ya damu. Na endapo kuna mengine yatakayojitokeza, hatuna budi labda Kuwatoleeni habari hizo mnamo siku za usoni. Lakini kile ambacho nitakueleza ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News ni kwamba idadi ya muda iliyotolewa ni kwamba ni watu 7 waliopoteza maisha kupitia milipuko hiyo, kwa sababu yatajwa kwa milipuko miwili, na watu waliojeruhiwa ni wengi, idadi yao bado haijafikishwa kwetu. Hayo ndiyo yaliweza kutokea siku ya Alhamisi ya tarehe Februari 7, 27 mwaka wa 2025. Lakini ni vema kukumbusha hapa kuwa licha ya kwamba hayo yametokea kwa namna hiyo, kufikia sasa hakuna kundi lolote lililokiri kuhusika na tukio hilo, yaani kuhusika na kurusha mabomu hayo, huku watu wengi wafikiria labda wakawe ni wazalendo, wengine wanazungumza wenda wakawe ni miongoni mwa askari kama vile polisi waliotiifu kwa serikali na ambao hawakubaliane na sera za hao AFC, M23, RDF, jeshi la Rwanda, na wengine wamoja huzungumza kadiri wanavyofikiria. Lakini kabla tuachane, lazima nikumbushe hapa kwamba idadi ambayo imetolewa ya wale ambao waliweza kupoteza maisha pamoja na wale ambao wameweza kujeruhiwa ingali bado idadi ya muda, kwa wakati wowote inaweza kuongezeka au hapana. Na kufikia hapo sina cha ziada. Ninakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu inayosema kabla ya kuondoka, wewe ambaye bado hujasubscribe usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako, na hatimaye usiweze kusahau kushare, yaani kupata je kwa ndugu jamaa na marafiki, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Asante kwa kuandamana nasi.
Banapiga bombe, ona isi watu wanakimbia. Yesu Mungu wewe nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Yesu eshano kwa wapi? Mungu wa mbinguni rehema.